Amen. Nina somo nzuri inasema ma réponse existe, jibu langu liko. Njo message nataka zungumuzia, ni kuambia tu kama leo jibu yako iko. Bachawi baitike bakatale, kuzimu ifunge isifunge, jibu ya maisha yako iko jioni ya leo. Historia ambayo tumesoma ni historia ya mtumishi wa Mungu Musa, na tunapozungumzia jibu, ina maana katika ulimwengu kuna maswali ambayo yanatakiwa yapate majibu, na mtu akitaka afike mbali sana asitafute majibu bila maquestion, parce que kinaacha réponse intervenir ni wakati yenye mtu iko na maquestion. Alors akipose question au akiuliza, akijiswali, ni pale Mungu analeta jibu, au mtu yeyote anaweza leta jibu. Sasa mumaisha usikuwake mtu wa kuishi bila maquestion. Kila situation utapitia, kila hatua ya maisha utapitia, taka ujiulize kwa nini uko naipitia, na wakati yenye unajiuliza ni pale njo réponse itatokea kama ile maswali zenye uko nazo. Ulimwengu wote mzima, kama unaona kuna masolution zinatokea, c'est parce que kulikuwa kama question zenye zilikuwa kapoze. Mtu akiswali, ina maana kuna siku ataishi tujibu. Na katika ulimwengu wa roho, mtu akiwa na maswali, hata kama hajaona bado jibu, kuna siku ataishi majibu ya yale maswali yake. Musa ni mtumishi ambaye alitumika na Mungu sana. Ni mtumishi ambaye hata Biblia inampatia vyeo vingi sana. Pana mahali Musa anaitwa mfalme. Musa, pana mahali Mungu mwenyewe anamuita Mungu. Mu Exode 7 Mungu anamwambia aseme, ninakufanya Mungu mbele ya Farao na Haruni atakuwa nabii wako. Na ukisoma ule Mungu haiko Mungu mdogo, Mungu tu Mungu, Mungu mwaliumba mbingu na dunia. Njo Mungu alimfanya Musa. Na Musa alifanya vitu mingi sana, alifanya miujiza na mai au point que mu Biblia yote yeye njo wa kwanza kuwa na experience ya mrefu na mai. Ni mtu mwenye alifanya si miracle na mai. Muujiza ya kwanza mu butoto yake tu, angali na 3 mois, kwenye wenzake wanaume watoto walikufia, yeye akaponea pale, akaenda jikutana munyumba ya mfalme mwenye alisema kila mtoto mwanaume mwenye atazaliwa wa Waebrania auawe na awekwe juu ya mto. Musa yakaponyokea pale na akajikuta munyumba ya ufalme. Inawezekana watu batie sheria juu ya maisha yako, lakini wao wenyewe wakuwe ba violere ya sheria yenye balitia mu maisha yako, na banajikuta wenjo uko mubyabo byenye balikataza. Na Musa hakupewa jina na mama yake au na baba yake, alipewa jina na binti wa Farao. Siku analogotewa na njo siku wanampatia jina. Kuna watu walikosa majina, lakini siku wanapewa jina inakuwa jina ya maana sana. Tena wakasema bio utamuita Musa. Jina ya Musa ilikuwa ya Kiebrania, ilikuwa tu ni ya Kimisri, njo kwenye aliipatia vile. Kisha sana komala bananza mprepare, bakamtia ku masomo ya kukuwa futur pharaon. Mais sana eneza 40 ans akakimbia akaua mtu, tunajua ile historia. Sana uwa mtu, Farao akasikia zile habari akaanza winda uwe Musa. Musa akakimbilia Midiani na kule akaanza ishi formation ya Mungu. Mwile formation akakuwa kumikono ya Jetro. Jetro akamlea pendant 40 ans, mais akampatia kazi ya uchungaji. Moize akaanza enda nyuma ya mlima wa Sinai. Sinai njo Horebu, Horebu ni mgongo, Sinai ni sura, mais ni mlima moja. Sasa wakati iko Horebu iko na kulisha kondoo au ufugo wa bamuko wake, siku moja anaona maono makubwa na akasema atafanya détour pour que a comprendre grande vision yenye ilikuwa nyuma yake, selon Exode chapitre 3. Anasema bien, je ferai un détour pour regarder et comprendre cette grande vision. Akarudia sana, taka sogelea Mungu, akamwambia vua viato, Hapa ni mahali patakatifu. Ujumbe haiko pale. Kwa mwisho Mungu akampatia mission na akarudia Egypte. Sana rudia Egypte ilikuwa vigumu bamwamini, lakini kwa mwisho bakamwamini. Sikutaona watu wanakupinga sana, elewa kama wewe njo Mungu alireserve usaidi yake wale wanakupinga. C'était pas facile pour Moïse pour qu'il akubaliwe Egypte kwa ndugu yake ba Israélite. Mais balimukatala, mais mwisho balikia muitika. Na Musa salikataliwa na ndugu zake kwa mwanzo mbele aende Madiani, akaelewa hana kitu kia maana kikitaacha benye ataokowaka bamuitike. Nilisema mjuma, usiombake Mungu akuletee watu wa maana na wewe hauko wa maana. Kusema Mungu alete watu ya maana ni bure kama hayakufanya wa maana. Kumbe ambia Mungu nifanye mie wa maana, komsa nikikuwa wa maana, ba maana batajileta upande wangu. Na ningali natangazia mtu mmoja, Mungu akufanye wa maana ndani ya jamaa yako, ndani ya kata yako, ndani ya nchi yako, ndani ya Afrika, uwe mtu wa maana. Unajua ukikuwa mtu wa maana hautatafutana, batakutafuta we mwenyewe. Sijawahi ona katika Biblia mtu wa maana anatafutana. Joseph akikuwa mprison, kama ni wa maana kwa Farao, haiko Joseph njo ataenda tafuta Farao, mais ni Farao njo atatuma baende leta Joseph na bamlete mbele ya Farao. Magharibi ya leo Mungu atafute ba Farao ya maisha yako, sababu wewe ni wa maana na bakutafute katika jina la Yesu Kristo. Moïse est parti à Madian, mais sana rudia, hakurudia Musa wa kawaida. Musa alienda bila fimbo, alienda mkimbizi, lakini sana rudia, anarudia ni Mungu mzima. Na Biblia inasema sisi ni wa Mungu wadogo. Mungu atufanye mamiungu katika familia, ndani ya kila domaine, tukue ba Mungu ba kweli. Benye sa vitu vinakatala tuna décider comme des dieux na vitu vinajiresolve vyo vyenyewe. Haleluya. Et maintenant Moïse alifanya vitu mingi. Akafanya muujiza ya pili, tunajua vile aligeuza mai inageuka damu. Anaigeuza, ile ni muujiza ya pili. Ya tatu anapasula mer Rouge. Ya ine mara inageuka mai ya utamu na ilikuwa ya uchungu. Ya tano ni wakati yenye banafika après test ya Refidim, anageuza mwamba na ipiga inazala mai. Na muujiza ya sita ya mai ilikuwa repetition ya hii, ilikuwa ya Meriba, na anapiga tena mwamba. Utajua kama Moïse Mungu alimpatia ka instruction mbili juu ya rocher. Ya kwanza alimwambia sema na mwamba. Pale aseme akapiga mwamba ikatosha maji. Ya pili na njoo ilikuwa za Mungu. Mungu akamwambia piga mwamba limoya. Pale apige limoya akaanza tukana taifa akasema nyie taifa mko ba rebel. Na ye na Aaron mkolere, Moïse akatwala verge akapiga kumwamba ya kwanza mai haikutoka. Ya pili mai ikatoka ya mingi. Na Musa akajipiga kifua mimi kakwaza Mungu. Me muile yote mpaka Musa akakuwa mtu mwanakuwa considéré kuba Israelite mu niveau ya yulu sana. Na Mungu yeye pekee akaelewa huyu Moïse mwi consideration anaweza kia nikula kiti, sababu huyu Musa kisi bikuwa mkamata bananza mkamata samie Mungu. Ujiulize siku moja Moïse anajipatia courage ya kuconseiller Mungu na Mungu anasikia conseil ya Moïse. Mungu hana conseiller. Mais Moïse aligeukaka conseiller wa Mungu. Moïse iko na 40 jours et 40 nuits yulu ya mulima. Iko naomba hajue kenye kiko napitika chini ya mlima kule walikuwa na Josué. Mungu anaambia Moïse, taifa yako yenye ulitosha Egypte bamenikoroga mie Mungu, bamejijengea ndama na banaanza iita senjo Mungu wao. Kumbe unipermettre mie Mungu niuwe ile kizazi, comme ça ndaanzisha kizazi na weye Musa kenye utafikisha Kanani. Sikia vile Mungu Moïse akaambia Mungu, Mungu wewe ndio uliwatosha Egypte. Sasa batasikia ke ulibatosha Egypte juu bawiye mu desert. Batasema huko aye. Mungu na akawaza akasema hata sisikie conseil, hii conseil ya Moïse mimi na iappliquer. Ni vya Biblia haiseme, Mungu aliwaza kabisa hii ni conseil ya mwanadamu na akaitika. Chuliza sasa Musa na conseiller Mungu paka Musa akakuwa sa mwenzake na Mungu. Mungu alikuwa na katala ongea na Israeli yote.
Mais anaongea na Musa mpaka Mungu kukuwa rafiki yake na Musa akaanza tetea Moïse même mumaerere. Ukitafuta cheze yako Musa, unageuka unakuwa na ukoma na banakutupa hata uko wa jamaa ya Levi, banakutupa nje ya kamp na vikakuwa vile. Sasa muile urafiki kubwa sana, Musa alifanya miujiza na pasula yepeke mbingu, kaye zinatokea mbingu, manne inatoka mbingu. Ya kwanza mikate zinyeshe kutoka mbinguni mpaka kudunia, c'était avec Moïse. Moïse alifanya maexploit za ajabu sana. Ukisirikisha Moïse, Mungu anafungula budongo inakumeza na huko wa mzima na inakuzika vile vile. Donc Mungu akafanya Moïse intouchable. Nitakasema mtumishi wa Mungu yeyote hata ana udhaifu simugusake. Udhaifu yake iachie Mungu ye peke, wewe ona tu kenye Mungu alitia maisha yake juu yako. Mtu mmoja aseme amen. Moïse hakuwa mtu wa mzaa. Musa njo mwenye anahamisha Mungu kutoka mbinguni na anaikala kudunia. Mungu anaambia Musa, munataka enda Kanana. Musa anaambia Mungu, kama haushuke utembee na sie kutoka hapa hatutatoka. Maana malgré projet yako ya kutufikisha Kana, hatutatoka kama hatukuone katikati yetu. Na Mungu anaacha mbingu ishomee ibakie vide, anakia kudunia juu ya Moïse. Ona, mtumishi wa Mungu iko na kapasite ya kubadilisha dalili za mubaya mu maisha yako na anaimpose dalili za mzuri. Na Mungu amtume afanye vile, kila kilikuwa na kusumbua tunakibadilisha, wewe ndio uanze kisumbua sasa na uishi maisha yenye iko na aisance. Moïse hakuwa n'importe qui. Moïse ndio wa kwanza kufanya tabernacle, maskani. Noa alijengaka arche, mais arche habakuibebaka. Mais Moïse Mungu anamwambia ajenge tabernacle na banakuwa natembea nayo mpaka Mungu anaanza jishosifie ye peke, anajipatia image ya ile arche de l'alliance. Saa yenye bana demonter arche, bananyangula Mungu kumabega, Mungu wa Israeli mzima avec Moïse. Sasa muibi bitu vyote Moïse après miujiza za pata alifanya, anaona amekuwa mwenzake na Mungu, akamwambia siku moja iko naomba, eske nishapata grace kwa macho yako? Mungu akamwambia, oh Musa rafiki yangu, ulishapata grace zamani. Sasa Moïse alisikia nishapata grace kwa Mungu, akamwambia kama ni kweli nimepata neema kwa macho yako, nioneshe utukufu wako. Autrement dit, nioneshe sura yako. Mungu akakalkile akasema, ha, ndiyo nimemwambia iko na grace. Mungu akadementir akasema, Moïse, moi Dieu, je fais grâce à qui je fais grâce et je fais miséricorde à qui je fais miséricorde. Tu analyser le français. Je fais grâce à qui je fais grâce.